Kubwa ambaye anataka kuolewa alafu shughuli yake ni leo.
Mume wangu.
Kwani ulinificha?
Samahani mume wangu, naomba unisamehe. Sio kama nilikuficha kwa kudhamiria au nilikuwa na nia tofauti, la hasha. Na kama unakumbuka nilikwambia kuwa na mtoto wa kike.
Mimi nilijua vidogo vidogo tu hivi vya miaka 6, 7, 10, 12, kumbe ni mkubwa.
Hilo kwanza naomba unisamehe. Pili, ndio anatakiwa kuolewa leo. Na mimi ndo maana nilikuwa na kufusi, nilikuwa na kubembeleza mume wangu toane asubuhi ili mradi upate nafasi ya kusimama kama baba, kwa sababu nilishamwambia mwanangu, nimekutafutia baba bora katika maisha yako.
Shughuli yangu asubuhi tayari mwenzako nishaoa, chuma iko ndani. Haya, we mpaka sasa hivi hujanyoa ulivyosema, hujavaa kanzu. We mambo ya harusi unayachukuliaje lakini?
Nisikilize mzee wangu, wazungu wanasemaje? No pain no gain. Hakuna maumivu bila kupata. Na jambo lolote zuri lazima tupitie maumivu. Sasa hivi hapa natoka kwa mshenga wangu Sheikh Salimu. Nimemkuta anaumwa, yuko hoi maututi, akikohoa anajitonesha.
Akikohoa kijamba.
Kuwa serious basi, akikohoa anajitonesha yuko. Nimemgusa hivi wa moto kama otipoti.
Au hataki mambo ya ushenga?
Sio kama hataki yule bwana anaumwa kweli, na hapa nilipo sijui nafanya nini. Alafu hata mara ya kwanza
Binti wa kike.
Hatujawahi kuwa deep sana kuzungumza mambo ya familia.
Ndio.
Ila alikwambia kama ana mtoto wa kike.
Mimi najua ni mtu mzima, hawezi kukosa mtoto.
Sawa. Basi ana mtoto wa kike. Na ni mkubwa tu. Na jambo la heri, mimi naweza kusema kwangu nilikuwa heri kwa sababu niliweza kupokea posa za watoto wawili.
Sio wewe tu kaka, hata mimi mwenyewe.
Najua. Sababu nilipoongea mimi na maana kuwakilisha na wewe mdogo wangu, wala sio na shaka. Umeona kwamba wewe baada ya kuleta barua yako, baada ya siku hiyo jioni akaja tena binti yake akaposwa naye. Hivyo nakwambia leo ana shughuli.
Leo leo.
Leo leo. Sasa nikasema hapana, hili jambo kwa sababu la watu wazima kidogo, hii nusu lazima ifanyike. Ndio maana nikasema kwanza tuanze na kwako. Baada ya hapo nije kuongea na wewe kwa sababu huyu ndio mama mwenye shughuli, ndio mama mwenye mtoto. Sasa na wewe sasa nikukabidhi ndio baba. Kwa sababu unajua kabisa mwenzako yule mwenzie alifariki muda mrefu sana na mtoto alimwacha akiwa mdogo. Yule nimemlea mimi mjomba wangu.
Hiyo inaitwa ukipenda ua hiyo.
Napenda na boga.